Kwa hiyo kitu cha kwanza mtu ambacho anatakiwa kukitilia hofu kinachosababisha mvurugiko wa homoni ni vitu vyenye sukari na wanga kupindukia. Hiyo ni namba moja.
Ndio.
Namba mbili, pombe.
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 Mm.
Pombe, wazee wa mtungi hao.
Mwanamke yeyote ambaye anaendekeza pombe kupindukia, pombe inaongoza kuleta mauvimbe kwenye kizazi.
Mm. Ndio.
Pombe inaongoza kuleta uvimbe kwenye ovari. Pombe inaongoza kumletea magonjwa sugu na ugumba mwanamke na hata mwanaume.
Mm.
Mm.
Wanaume wengi ambao wanaendekeza pombe kupindukia wapime homoni inaitwa testosterone.
Ndio.
Homoni ya testosterone huwa inakuwa chini kupindukia kwa sababu ya pombe.
Kwa sababu ya pombe.
Pombe huwa inahamasisha mwili tukio moja la kibaolojia tunaita aromatization.
Mm.
Mm.
Aromatization ni ile hali ya kubadilisha testosterone katika peripheral tissues kuwa estrogen.
Mm.
Ndio maana mtu anayeendekeza pombe anasababisha homoni zake nyingi za wanaume kubadilishwa kuwa estrogen.
Mm.
Hiyo hali husababisha homoni za kike kutawala katika mwili wa mwanamume,
Ndiyo.
Eh.
na hali hiyo tunaita estrogen dominance condition.
Na ndio maana unakuta wana manyonyo.
Mm.
Mwanaume anakuta na manyonyo,
Eh.
Mm.
maumbile yanapungua.
Mm.
Yote hizo ni dalili za kwamba huyu mtu ameathirika. Lakini
Mm.
Mm.
sio tu mabadiliko ya morphology, ya muonekano, lakini pia huathiri ubora wa mbegu, huathiri wingi wa mbegu, huathiri uwezo mwanaume kumridhisha mwanamke katika tendo la ndoa.
Mm. Mwanamke.
Mm.
Mm.
Umeona eh? Wanawake siku hizi wanakuambia wewe bora maisha yaendelee, mambo ya kuridhishana tutaridhishana kwenye pesa.
Sawa sawa.
Umeona?
Maana wameshachoka na kujikatia
Maisha yaendelee.
Wameshachoka.
tamaa.
Eh.
Unaweza ukaliwazia jambo ambalo huwezi ukalibadilisha.
Mm.
Mm.
Tayari mwanaume alikuwa yuko vizuri tu, lakini ameingia kwenye ndoa, amebadilisha mfumo wake wa maisha, amebadilisha mfumo wake wa lishe, haambiwi, haambiliki. Kwa hiyo tatizo lake linakuwa ni tatizo sugu ambalo mwanamke hawezi kulibadilisha.
Mm.
Matokeo
Mm.
Ndiyo.
yake mwanamke anasema basi acha niyapokee mapungufu haya,
Mm.
Ndio.
maisha yaendelee.
Mm.
Lakini yote yanasababishwa na homoni kuvurugwa na mtindo wa maisha, hasa pombe.